Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana fa'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman innaka antal alimul hakim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa mashayikhina wa jami'il muslimin. Katika kitabu Sifatu az-Zawja as-Saliha, sifa za mke mwema, sifa za mke mwema. Kitabu Sifa za Mke Mwema cha Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Badr hafidhahu Allah Ta'ala wa atala umrahu fi ta'atihi. Katika kitabu hiki tumefikia katika sifa ya tatu ya mke mwema, akisema Sheikh hafidhahullah, thumma min sifati zawjati saliha, kisha miongoni mwa sifa za mke mwema. Thumma min sifati az-zawja ay wa min sifati az-zawjati saliha, na miongoni mwa sifa za mke mwema idkhalu sururi ala zawjiha, ni kuingiza furaha kwa mumewe. Idha nadhara ilaiha fi hayatiha wa fi mandhariha, mume anapomtizama mkewe katika muonekano wake na katika mtizamo wake, wa fi shakliha, na katika shakli yake, wa fi libasiha, na akitizama katika uvaaji wake, wantakuna muawidatan linafsiha ala taatihi, na awe mwanamke huyo mwema, huyo mke mwema ameizoesha nafsi yake kumtii mumewe, walistijabati liawamirihi, na kujibu maamrisho, ya kupokea na maamrisho ya mumewe, biduni istinkafin au istikbari, pasi na kusita wala kufanya kiburi, au taalin, au kujikweza. Waliyataamal fi dhalika hadith an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa fi musnadi fi sunan an-Nasa'i, na azingatie kwenye hilo ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, nayo iko kwenye Sunani an-Nasa'i, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, qila li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, aliambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu nisai khairun, ni mwanamke bora gani ambaye ni bora zaidi, ni mwanamke gani ambaye ni bora? Qala allati tasurruhu idha nadhar, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ni yule ambaye humfurahisha mumewe anapomtizama, watuti'uhu idha amar, na humtii mumewe anapoamrisha, wala tukhalifuhu fi nafsiha, na wala hatofautiani naye katika nafsi yake, wa maliha, na kwenye mali yake, bima yakrahu, kwa yale ambayo anayachukia. Haitumii mali yake katika yale ambayo anayachukia mumewe. Kwa ajili hiyo, huyu ndiye mwanamke bora, kama ambavyo ameulizwa Rasulullah alayhi salatu wassalam, na majibu yake yakawa hivyo. Mwanamke ambaye ukimtizama basi wafurahi, ukimwamrisha anatii, na mali yako haitumii vibaya, na wala nafsi yake haitumii matumizi mabaya. Fahadhihi sifatuha min haythu almanzar walhay'atu washakl, hizi ndio sifa zake mwanamke mke mwema, ndio sifa za mke mwema kwa upande wa muonekano na upande wa shakli yake. Ta'tani inayatan faiqa bihayatiha, anazingatia sana muonekano wake, wa mandhariha, na mtizamo wake, amamahu, Mbele ya mumewe, aonekana vizuri, shepu yake, haiatiha, anatilia umuhimu shepu yake na muonekano wake awapo mbele ya mumewe. Wa kullama hadhar, na kila mumewe anapokuwa yupo. Wa aidan, vile vile mke mwema, awamiruhu wa raghabatuhu wa hajatuhu takunu mahalla alihtimami wal inaya, maamrisho ya mumewe, mapenzi ya mumewe, yani vitu anavyovipenda na mahitajio ya mumewe yanakuwa mbele ya mke mwema ni mahala pa kutiliwa umuhimu mkubwa na mazingatio makubwa. Hii ni sifa ya mke mwema, sifa ya tatu. Wa minal umuri almusifati, anasema Sheikh hafidhahullah, lakini miongoni mwa mambo yenye kusikitisha, wa minal umuri almusifati, miongoni mwa mambo yenye kusikitisha, anna kathiran minan nisa'i la ta'rifu zinata watajammul illa idha aradat an takhruja min albayti wa tughadirahu lihudhuri munasabatin au munasabatin ma au ijtima'in ma au nahwi dhalika. Miongoni mwa mambo yenye kusikitisha sana ni kwamba wanawake wengi hawajui kujipamba, hawajui mapambo wala kujipamba, isipokuwa akiwa anatoka mwanamke huyo nyumbani kwenda kwenye mnasaba fulani au mkusanyiko fulani, labda harusini au kwenye mkusanyiko fulani unaokusanya kina mama na mfano wake, hapo atajipamba. Lakini akiwa na mumewe hana mapambo. Amma fima yataallaqu bihaqi zawji, ama yale yanayofungamana na haki ya mumewe, idha dakhala, anapoingia nyumbani, fatalqahu bithiyabin rathatin, anakutana na nguo ambazo ziko hovyo, wa biraihatin ghairi tayyiba, na kwa harufu isiyokuwa mzuri, anuka moshi mathalan, au anuka makwapa, anuka jasho. Mume akiingia nyumbani, ila akitoka kwenda kwenye harusi anukia. Wa bisharin sha'athin, na nywele ziko timtim. Wa bisifatin tasudduhu anha, na anakutana na mumewe katika sifa ambazo zinamzuia mumewe na mkewe. Wataqta'u min raghabatihi fiha, na zinakata yale mapenzi yake kwa mkewe. Amekuja na hamasa, hamasa inaisha. Thumma yufaja, kisha anashtukizwa mwanaume, annaha fi kulli marratin turidu an takhruja min albaiti, kwamba yule mkewe kila mara atakatoke nyumbani, takhruju bizinatin la yahdha wala biushriha, anatoka na mapambo ambayo yeye mumewe hayapati hata moja ya kumi ya yale mapambo. Fa ayu raghbatin tamla'u qalba hadha az-zawji tijaha man hadhihi sifatuha, basi ni mapenzi yapi hayo yatakaojaza moyo wa huyu mume kwa upande wa mwanamke ambaye sifa zake ni hizi? Wayuhubbin yaktanifu jawanihahu idha kana hadha shanuha ma'a, na nipe mapenzi yapi yatakuwepo katika moyo wa mumewe ikiwa hili ndiyo jambo la mkewe pamoja naye. Wa hadha min dalaili humqi almar'ati wa qillati aqliha fi tahqiqi kamali alhayati zawjiyya. Zingatia sana hapo. Anasema Sheikh, wa hadha, na jambo hili la mwanamke kujipamba wakati atoka nyumbani, ananukia, anavutia, lakini akiwa nyumbani na mumewe hanukii bali ananuka, havutii bali anakimbiza. Min dalaili humqi almar'ati, ni miongoni mwa dalili za upumbavu wa mwanamke, wa qillati aqliha, na kwamba ni mchache wa akili, hana akili nzuri. Fi tahqiqi kamali alhayati zawjia, katika kuyahakiki uhakiki ukamilifu wa maisha ya ndoa. Wa tahqiqi sumuwiha wa rif'atiha, na kuhakiki kuongezeka Kupanda juu yale maisha ya ndoa na kuinuka. Idhafatan ila ma takunu alayhi kathiru minan nisa'i min adami tawaiya, ongezea juu ya hilo ile hali ambayo wanawake wengi wanayo ya kutotii waume zao, kutowatii waume zao. Walistijaba, na kutowajibu waume zao, wa kathrati atabarrumi watasakhuti watashaki, na wingi wa kulalamika, kukasirika, bima tuwajihu bihi zauja wa bima tuwajihu bihi ghaira, kwa yale ambayo yanamuelekea mume na yanamuelekea mwingine. Fatajlibu libaitiha hayatan ta'isatan, fatajlibu libaitiha hayatan ta'isatan, basi mwanamke wa sampuli hii anailetea nyumba yake maisha mazito na magumu, wa hayatan nakida, na maisha mabaya, wa hayatan mutafakkika, na maisha yaliyochanika chanika. Watakunu hiya aljania ala nafsiha, na anakuwa yeye ndiye aliyeifanyia makosa nafsi yake. Yaqulu sallallahu alaihi wasallam fi sahih Muslim min hadithi Jabir radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuwa kwenye Sahih Muslim katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah, idha qadima ahadukum laylan, mmoja wenu atakaporudi wakati wa usiku, fala yatianna ahlahu turuqa, asimuendee ahli yake kwa kumshtukiza, asimuendee ahli yake kwa kumshtukiza katika usiku. Kwa nini? Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta tastahidda almughibatu watamtashita ashaithatu, mpaka anyoe yule mwanamke ambaye mumewe alikuwa hayupo na atane yule ambaye nywele zake zimetimka. Hadithi hii ambayo Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu anaelezea katika Sahih Muslim kwamba walikuwa wakirejea Madina, walivyokuwa karibu na Madina wakawa wamefanya haraka kukimbia ili wafike haraka kwa ahali zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, amhilu, vumilieni, subirini, nendeni taratibu. La tadkhulu alana ala ahlikum, yani msiingie hivi sasa kwa familia zenu, msiingie hivi sasa kwa familia zenu, subirieni kidogo, washapata habari kwamba tumekuja. Hata nadkhula laila, mpaka ufike wakati wa usiku, wewe washajiandaa kikamilifu, yani baada ya sala ya Isha. Na akatolea habari hilo, akasema, akatolea sababu ya kutoa maelekezo hayo, akasema kaitamtashitwa, ili ajitane yule mwanamke ambaye ashaithatu, nywele zake ziko timtim, watastaida almuhiba, na ili anyoe yule ambaye mumewe alikuwa hayupo kwa muda mrefu, ameenda vitani au amesafiri. Sasa bila shaka kuna mazingira hayako sawa kwenye mwili wake, basi wakai tastahidda almughibatu, na ili anyoe yule ambaye mumewe alikuwa hayupo kwa muda mrefu, msiende hivi sasa mkawashtukiza. Hadithi hii ameleta Sheikh sehemu hii akasema, wa hadha fihi laftatun karimatun lilmar'ati, na katika hii hadithi pana dokezo zuri kwa mwanamke, wa huwa nalo ni annahu yambaghi an talqa zawjaha bikamali nadhafatiha, kwamba anatakikana akutane na mumewe akiwa amekamilika kwenye usafi, wa husni hayatiha, na akiwa kwenye shepu mzuri, wa jamali istidadiha, na akiwa kwenye uzuri wa maandalizi yake. Wala siyama idha kana qadima min ghaibati, hasa akiwa amekuja kutoka safarini, au min safarin, akiwa alikuwa hayupo au alikuwa amesafiri.
Fadha amrun yatatallabu minha isti'dadan wa tahayyua, hili ni jambo ambalo lamtaka mwanamke ajiandae, watahayuan hatta fi tartibi albaiti wa tahyiatihi, hata kwenye upangiliaji wa nyumba na kuiandaa, kama ilivyokuja hadithi kutoka kwa Ummu Mu'minina Aisha radhiyallahu anha amesema, qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min safari, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kutoka safarini. Waqad satartu biqiramin li ala sahwatin li fiha tamathilu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja na nimesitiri ukuta wangu kwa pazia langu ambalo lina ndani yake mapicha. Falamma raahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatakahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoliona lile pazia akalichana. Waqala shaddu nnasi adhaban yawma alqiyamati alladhina yudahuna bi khalqillah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watu wenye adhabu kali zaidi siku ya kiyama mbele ya Allah ni wale wanaoigiza uumbaji wa Allah. Qalat Aisha radhiyallahu anha anasema, faja'alnahu wisadatan au wisadatayn, tukalichana lile pazia tukalifanya ni vikaliwa kimoja au viwili. Wisada ni kile ambacho kile kimto kinachotumika kukalia, yani mtu anakitandika pale akalie, kama kwenye kochi au kwenye sehemu chini anakieka afu anakalia, chaitwa wisada. Vile vile latumika tamko hili pia kwenye vile ambavyo vinaegemewa mtu akilala. Limadha wada'at hadha alqiram, hapa kinachotushughulisha sisi ni kwa nini Aisha aliweka lile pazia. Liannaha aradat idha dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila albaiti yajidu fihi shay'an min at-tahsini, kwa kuwa alikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam atoka safarini, akiingia nyumbani akute pana mapambo kidogo, au tahia, au pana maandalizi fil baiti nafsihi wa fil mar'ati nafsiha, pana maandalizi mazuri kwenye nyumba yenyewe na kwa yule mwanamke. Anasema Sheikh hafidhahullah, fanastafidu min hadha alhadithi, tunapata faida kwenye hadithi hii, faida nzuri sana. Wahia, nayo ni anna almar'ata yanbaghi an tuhayyi albaita wa turattibahu, kwamba mwanamke yampasa aiandae nyumba na aipangilie. Wa an tuhsina i'dadahu, na afanye uzuri kuiandaa nyumba. Kama yanbaghi laha i'dada nafsiha al-i'dada tamma al-kamil, kama ambavyo pia yampasa mwanamke aiandae nafsi yake, ajiandae yeye mwenyewe maandalizi yaliyotimia yaliyokamilika. Watuhsina istiqbala zawjiha, na afanye uzuri kumpokea mumewe. Fahadhi kulluha min as-sifati allati jaat fi sunnati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lilmar'ati wazawjati as-salihah. Hizi zote ni miongoni mwa sunna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama zilizokuja kuelezea sifa za mke mwema. Wa min dhalika aidan, vile vile miongoni mwa hizo hadithi ma jaa fil mu'jam al-awsat lit-Tabarani, ni ile iliyokuja iliyopokelewa katika Mu'jam al-Awsat Imam at-Tabarani kutoka kwa Anas ibn Malik, Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume wa Allah amesema, ala ukhbirukum binisaikum fil janna, je, nisikujuzeni kuhusu wake zenu huko peponi? Yani azawjata allati sarat ahlan wa muhayyi'atan li an takuna min ahli aljannati bisifatiha alhamidati wa khilaliha almubaraka. Maana ya hadithi kwamba je, Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, je, nisikujulisheni kuhusu mwanamke ambaye amekuwa ni mwenye kuandaliwa kwa ajili ya kuingia peponi kwa sababu ya sifa zake nzuri na sifa zake zilizobarikiwa. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu wadudin, kila mwanamke mwenye mapenzi sana na mumewe, waludin, kila mwanamke anayemzalia sana mumewe akapata watoto wengi, idha ghadibat au usia ilaiha, Anapokasirika yule mwanamke au akakosewa ni mumewe, au ghadhiba zawjuha, au mumewe akiwa amekasirika, qalat, husema hadhihi yadi fi yadika, mume wangu, huu ni mkono wangu na uweka katika mkono wako. La aktahilu bighamwin hatta tardha, sito starehe kwa kufumba jicho langu. Maana yake la ughmidhu aini, sitofumba jicho langu. La aktahilu bighamdhin, sitofumba jicho langu. Wala ahna binaumin, wala sitofurahi kwa kulala. Wala taqarru li ainun, wala jicho langu halitotulizana. Hatta tardha, mpaka uniridhie. Hadhihi yadi fi yadika, mume wangu, huu ni mkono wangu na uweka juu ya mkono wangu, juu ya mkono wako. La aktahilu bighamdhin, sitopumzika kwa kufumba jicho langu, wala kulala, wala jicho langu halitotulizana. Hata tardha, mpaka uridhie, mpaka uniridhie mimi. Yani mwanamke ambaye ikitokea purukushani, wamekorofishana, wamechukizana, wamekwazana na mumewe mchana, basi mwanamke yule hatolala mpaka amuombe mumewe msamaha na aridhiwe na mumewe. Huyu ni mwanamke ambaye Allah amemwandaa hapa duniani kuingia peponi akhera. Kina mama, mama zangu, dada zangu, muna sifa hii? Maana sije kikawa twasoma, lakini baadhi yetu tuna changamoto, tunalala kibabe na waume zetu, chukia hivyo hivyo, tutaona tu, utaridhia mwenyewe, sitataka. Hapana, sivyo hivyo. Mumeo ni mumeo. Ukikasirishana, jitahidi kumridhisha, akuridhie. Kwa nini? Hiyo ni sifa ya watu wa peponi. Tunairudia hadithi, ala unabbiukum, je, ala ukhbirukum binisaikum fil janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, je, nisikujulisheni kuhusu wake zenu watakaoingia peponi? Wakasema bala ya Rasulullah. Akasema kullu waludin, kullu wadudin, kila mwanamke mwenye mapenzi sana na mumewe, anayempenda sana mumewe. Ukimpenda mumewe hutomfanyia khiana. Waludin, anayemzalia sana mumewe watoto wengi. Yule mwanamke anayefanya ubakhili wa kuzaa na yeye pia haingii hapo. Idha ghadhibat, akikasirika yeye labda kakosewa, au usia ilaiha, au akifanyiwa ubaya na mumewe, au ghadhiba zawjuha, au mumewe amekasirika, qalat, husema hadhihi yadi fi yadika, huu ni mkono wangu mume wangu, na uweka juu ya mkono wako. La aktahilu bighamdhin, sitopumzika mimi kwa kufumba jicho langu, yani sitolala, sitotulizana mimi jicho langu, hata tardha, mpaka uniridhie. Hao ndio wanawake wa peponi. Anasema Sheikh hafidhahullah, wa min almusif anna ba'dha an-nisa'i la tubali, lakini katika mambo yenye kusikitisha ni kwamba kuna baadhi ya wanawake hawajali. La tubali an yanama zawjuha al-lailata wathintaini wathalath wal ashra washahra wa huwa mughdhabun. Yani kuna wanawake hawajali mumewe alale usiku mzima au siku mbili au tatu au 10 au mwezi mzima hali ya kuwa kakasirika. Yani kuna wanawake hawajali. Wakaanna al-amra la yaaniha, kana kwamba jambo halimhusu kabisa yule mwanamke. Wala kaannaha satalqa Allah, wala humuoni yule mwanamke, yani kana kwamba yani yeye hatokutana na Allah kabisa. Yani subhanallah. Wayuhasibuha ala hadhihi al-umur, na atamhisabu mwanamke, Allah atamhisabu mwanamke kwa jambo hili la kumuudhi mumewe. Wala hadhi al-amal, na juu ya vitendo kama hivi vya kuwa mumewe analala akiwa amekasirika yeye, Wala hana habari. Kwa hiyo mama zangu na dada zangu, hii ni sifa ya tatu ya mke mwema. Hii ni sifa ya tatu ya mke mwema, sifa ambayo ni mwanamke ambaye ni mwenye kuingiza furaha katika moyo wa mumewe muda wote, ni mwenye kumfurahisha mumewe, kumfanya mumewe awe na furaha. Amerudi kazini huko, ametingwa ni majambo huko, amekerwa, basi akifika nyumbani basi at least anafurahi, yale machovu ya nini ya kazini yote yanamuondokea kwa kumuona mkewe namna anavyomshughulikia na kumfanyia na kujipamba kwa ajili yake. Sasa dada zangu na mama zangu, niwaulizeni, hivi ni kweli sifa hii kweli anaipata mwanamke ambaye yeye na mumewe wote wanatoka zao nyumbani, wanawaachia watoto wanawaachia watoto maanti, madada wa kazi ndio wawale, alafu mke na mume wanaondoka zao, huyo anaenda kazini, pengine mume anarudi mapema kuliko mkewe. Hivi hii sifa huyu mwanamke ataipata? Jawabu kila mmoja abaki nalo, alitafakari na achukue hatua. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.